You have walked in victory. If you know that you know, if you know that you know, He has been victorious for you. It is time to bless His name. It is time to bless His name. Time to exalt His name. Time to honor Him. Time to adore Him. Oh, hallelujah. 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 Glory. Hallelujah. Shalalabosa. Rianalabosa. Riketele Masai. It's time to bless His name. If you know that you know that you know, He has given you victory. Day after another. Day after another. Time to honor Him. Time to bless Him. Oh! Oh! Sendari Robo Shele Bahata. Rikete Mazemanda. Rindala Boshena. Riketene Mazaya. Uriana Lalaboza. Uriana Lalaboza. Rikete Mahando. Uriana Launa. Inela Lalaboza. Yela Lalaboza. Yela Lalaboza. I am a winner. He has given me victory. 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 Hallelujah. Hallelujah. Give him a crab offering for he is mighty. Give him a crab offering, he is mighty. Give him a better one, he is mighty. Give him a better one, he is worthy of our praise. Give him his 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 praise. Hallelujah. I give you the glory. Oh, I give you honor. Shanda ya launa nana. Rinde shele bahakata. Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Honor be to your name forever. Praise be to your name forever. Oh, glory to your name forever. Ololo mashata ya rinda. Rimo shalahata. Rinde mazahala. Glory, glory, glory to Jesus. Ila, ila. Whoa. Yeah. Yeah. He has given us victory. Each day at a time. Each day at a time. Each moment at a time. He has given victory. Hallelujah. Ah. Ah. Oh. Woo. Yes. Yes. Oh, victory.
Day after day, oh, victory. Day after day, oh, victory. Day after day, He's given us victory. Day after day, victory. Day after day, oh, victory.
I
Day after day, oh, victory. Day after day, given us victory.
He has
Day
People, tell them victory is mine. Tell them, confess it, fight. Tell them victory is mine. He has given me victory. He has given me victory. It is mine. It is mine. It is mine. He has been giving me victory every day. Every day. He has given me victory every day. It is mine. It is mine. Hallelujah. Glory. It is mine. Victory. Glory. It is mine. Victory. My friend, victory. It is mine. Glory. Kwani umemaliza haraka aje? Wameisha watano kweli? We. Victory is mine, it is mine, it is mine. It is mine, it is mine, it is mine. It is mine, it is mine. Woo! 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 I wish you knew where I began. Wish you knew who I was. But he has given me victory daily. Daily, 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 daily. Daily, daily, daily. Hallelujah! To God. Victory! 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 Oh, hallelujah! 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 Victory is mine. Victory is mine. Tell them I won every day. I will win this day also. I am on the winning side. Glory to God. Hallelujah. Go and tell my enemies, victory is mine. Go tell my enemies. Shetakapasai. Go tell my enemies. Let me hear them that were in that church. Go tell my enemies. Hallelujah. I am under the Lord. The Lord is over me. I am under the Lord. Go tell my enemies.
I am under the Lord.
Jehovah hides me.
I am under the Lord.
I am under the Lord. The Lord is over me. Jehovah hides me. I am under the Lord.
Chini ya mwamba, ambia adui zangu niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba,
Niko chini
ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Adui zangu.
Niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Adui zangu.
Niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Niko chini ya mwamba.
Mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Niko chini ya mwamba.
Mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Piga kelele na shangwe na nderemo.
Niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Piga kelele na nderemo. Hallelujah. You can be seated. Yes.
I hope you've been overcoming, so you know how victory is given. I hope you've not been overcome. Kwa maana when you are overcome, you don't know how victory is given. You don't know. You just lose the war. You don't know how victory is given. But I hope you know how victory is given by the Lord. Amen.
Amen.
Now, siku hii is a day we want to pray again for healing. We want healing to flow. Si ndio? Na ninataka nichukue muda kidogo. I wish we can sing because I'm feeling praising the Lord will take us to the next level. Glory to God. Be rafiki yako, if you praise him, you go to the next level. If you run to praise him, you'll be able to go to the next level. But now, because of time, ninataka turudi katika neno muda mfupi, naona hata saa siko karibu kuisha, na we have not prayed. Nataka tuende katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 7. Nalisema nitanena, nitageuza kile nilikuwa ninene leo. Nikwambie kitu Mungu aliniambia. Akaniambia there are several things that causes delay. Ama zinaleta drawing back. Zinaleta stagnation, zinaleta failure. Na akaniambia enda uambie waondokee iki. Kwa maana it is one of the most serious things that are bringing trouble for the Kenyans. Na that is what I want to share. Ni kitu pana ambaye siwezi kukamilisha. Tumejaribu kukiangalia kutoka Tuesday all over that I have gone, lakini ni kitu mrefu. Let me read that word. Matthew 18, line 7. Maybe I may read from line 6. The Bible says, whosoever shall offend one of these, line 6, little ones which believe in me, it were better for him that a millstone was hanged about his neck, and that he was drowned into the depth of the sea. Or unto the world because of offenses. Mark that word. All unto the offenses. Unto the world because of offenses. For it must needs be that offenses come. But woe to that man by...
Kubwa la kusagia na kutoshwa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha. Lakini ole wake mtu yule aliletae jambo la kukosesha. Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Angalieni msidharau mmojawapo wa ndogo hawa, kwa maana ninawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote huwatazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Tukamilishie pale. Ukishaokoka, kama utaweza kufikia ukamilifu wa ulichoitiwa. Amen. 1, 2. Amen. Okay? Sawa. Ukishaokoka, kama utafikia kilele cha ulichoitiwa, kuna kitu kimoja unastahili kuelewa katika maisha yako.
Mambo yakoseshayo yabudi kuja. Things that create offense must come. Things that will cause you to be offended. Things that will cause you, will try to make you do the wrong things. Mambo yakoseshayo lazima yatakuja. Na tazama neno alivyoliteremka, anasema ole wa ulimwengu, woe unto the world. Hiyo ni kumaanisha hatari katika ulimwengu, kwa sababu mambo yakoseshaye yatakuja na ni lazima yanje. Ukishaokoka, njia yako ya kule uendako utapatana na mambo mengi yakoseshaye, yakwazayo, yanjaribuyo kutia kikwazo njia yako, yanjaribu kutia kikwazo uendako. Kwa nini yaweko? Kwa sababu umeichagua njia iliyo safi. Kwa maana mtu akisha enda njia mbaya hahitaji kukwazwa kwa sababu ako kwa njia mbaya tayari. Lakini ukichagua njia iliyo safi, ndivyo vikwazo, ndivyo vitu viletavyo kukwazika vitaongezeka katika njia yako. Na anasema they must come. Look at your friend, tell him hii ni lazima. Geukia mwambie mwingine, mwambie huwezi kuifunga isinje. Hata ukifast na kuomba haiwezi fungika. Mambo yakoseshayo lazima yatakuja. Have you heard what I've said? That is a must. There are some people who waste time praying kuhusu ndanda yule amkwazae aache kumkwaza. Mambo ya kwazae lazima yatakuja. Hata ujaribu, wewe omba uone atakuja tu. Na ndio sababu Yesu akasema ole wa ulimwengu kwa sababu ya mambo yakoseshayo. Now, mambo yakoseshayo yako katika category tatu. I want you to note that. Category tatu. Mambo yakoseshayo category ya kwanza, it is something that creates offense and it is seated from within you. Offense from within. Offense from within. Mambo yakoseshayo lakini yameketi ndani yako. Kitakacho kukosesha kimeketi mure ndani yako. Being offended from within. Nitawapea mfano leo, ninakimbia haraka nione kama nitasema kitu mrefu kidogo kabla hatujaomba, although ninanena kitu kikubwa sana. For example, unaweza kukuta ya kwamba mko na watu na fulani ainuke anataka umsaidie mahali, aseme fulani, si uje unisaidie. Kuna mtu akisema hivyo kwako, utasikia mnyama ameinuka kutoka ndani, usikie moyo umeanza kufura, umekwasika. Na umekwasika kutoka ndani, mwenye kukuita alikuwa anataka tu umsaidie. Lakini kunaonekana kuna mtu ambaye akiitana asaidiwe, kuna kitu kiko ndani yako kitakataa. So unasikia mnyama ameinuka ndani. Naanza kuuliza, kwani wewe ni nani? Hebu niangalie na ujiangalie. Ninakusaidia kwa nini? You start being offended. Na unakasirika. Na hata watu wakikutazama wanaona umekasirika, na wanashindwa umekasirishwa na nini? But you are offended from within. Kuna kitu kinakukasirisha na ile hasira inamea kutoka ndani ya kwamba fulani ameomba msaada wako. Sometimes nimerudia kitu kile na watu, na I don't think many that have heard Understand what I'm saying? Sometimes unaweza kuwa ni muda umefika for you to break through into something na Mungu ametumana. Mungu ametumana uitwe uingie. So fulani amekuja akasema, fulani njoo unisaidie. Na kile ulihitaji ni kuamka tu uende umsaidie, alafu whatever was supposed to drift iwe triggered, ianze kuja kwako. Enda ulize mama ambaye alikuwa ana mtoto aliyeona Elisha akipita. Anaona Elisha akipita tu, Elisha akipita. Alafu akaambia bwana yake, mzee yule anapitanga hapa, nikimtazama naona kama ni nabii. Si tumjenge. No. Not. Anaambia mzee, wajengee mgeni. Mzee apitae kwa barabara kila siku amjengee nyumba. Don't you think that thing inaweza kuwa very offensive? Huh? Mgeni apitae kwa barabara tumjengee nyumba juu ya nyumba yetu. Ndugu, mama akikwambia utahitaji malaika hao ametokea. Brother Simon, mama akija na story ati kuna mzee anapitianga hapo nje, anamuona kila siku na amekuwa akimtazama kwa muda. Aseme tumjengee kanyumba hapa juu, si kando, juu ya nyumba yetu. What would happen? Kunaweza kushuka haro. Unajua sasa Simon anajaribu kuwa muungwana kidogo. But the old man just said, enda useme ijengwe. And it triggered the miracle you would not have ever had. A child. It was as simple as that. Kumbe ni Mungu ametumana, it is time for something to happen. Lakini ndani yako kuna mtu ameketi ndani who creates offense. So that you end up doing what you should not have done. The offense from within. And I'll tell you the truth, the offense from within you is your downfall many times. Missing the things you should not have missed. This is one of the complicated na story na tunaambiwa mzee alikuwa anapita anapita na mama alikaa akimtazama. Can you imagine that story? That story, that story. Brother Mwenda, ile bibi yako iseme kuna mzee ukaa umepita hapa na nimemtazama kwa muda. Kitu cha kwanza utajiuliza, na umekaa ukimtazama ilianza lini? That can be a real war that may never end quickly. But it is simply a setup that triggers for you to do what is right. Then you break through to what is yours, coming from the Lord. Because many times when God wants to supply, he triggers you to do something. Have you heard? Because the doors to your supply are triggered by an action. Note that. The doors to your supply are triggered by an action. Milango ya kuleta vitu unakaa ukitafuta hufunguliwa na tendo. Sometimes tendo lile si kitu mlima utatenda. Ni mtu tu atasema, fulani njoo unisaidie. Nakumbuka one Nigerian anapeana story. Anasema ameketi kwa hoteli. Amesikia tu, alikuwa katika maombi, alikuwa kijana amesoma, he was a lawyer, lakini biashara ilikuwa chini sana, ni maskini hata kama amesoma na kila kitu.
So alikuwa anafunga na kuomba, na sasa siku hiyo asubuhi anaenda ofisini, akiwa kwa njia akasikia asimame hapo kwa hoteli iko hapo karibu akunywe chai. Akaamua kunywa chai, ni asubuhi na anaomba, na akaamua kunywa chai. Akaingia akaketi akaitisha chai. Alipoitisha chai, na huko ndani kukatoka watu wawili, mzungu na kijana huo za waiter, wanagombana. Kijana ameshika mzungu trouser, anamwambia ulipe, huwezi toka huku. So yule ndugu akashangaa, mzungu waiter wanaulizana nini? Lakini ukiwa uko kwa njia zako na si biashara yako, utaingilia aje? Lakini akasikia ndani yake, intervene in that matter. Intervene in that matter. Swali la kwanza utajiuliza, nitaingilia vita ya wageni? Si ni kama mbwa? Ni kama ashikae sikio la mbwa. How do I get in? Lakini akasema hivyo nimesikia nitafanya. Akaingilia akauliza kijana, kuna nini unagombanisha mzee hapa na hii ni aibu. You're bringing shame. Kijana aliongea very rudely. Akamwambia kama you are the savior, go to the manager. You are a savior. You have come as a savior, go to the manager. And the brother went to the manager. Alipofungua ofisi akakuta manager ni kijana walikuwa nasoma naye shule. Akamuuliza, kwani wewe ndio unasimamia huko? Wakaanza kucheka kama. Alafu akamwambia, lakini kuna scenario iko pale which is not very good. Unakuta waiter yako anagombanisha mzee mzungu hapo. So manager akatoka akamwambia achana naye. Manager aliposema achana naye, the white man kile alifanya yule mzee, alitoa card kwa mfuko, business card, akapea yule kijana, the lawyer, na akaondoka akaenda. Alipoangalia business card akakuta the man was a CEO of an international company. So the question is, alikosa pesa ya kulipa under what circumstance? Hawajaongea, kwa hivyo ajui alikosa pesa aje. It is confusing now, kwa maana ile kadi amebaki nayo ni ya mtu mkubwa. Akaenda akaweka kadi kwa ofisi na akasahau. Lakini siku moja akasikia simu. Yule mtu alitafuta mpaka akapata simu yake, akampigia akamwambia, mimi naitwa fulani, nilikuachia card uliponisaidia, and now my company want to do a certain work in your country, and I have looked for who I can trust. I have remembered you, and right now the consignment is on the way, so please, you shall go to the port, clear it. The money has been sent. You are the CEO. You are the in charge of Nigeria. From nowhere to an in charge. He moved on one day from a poor person who was praying for how life shall be tomorrow to a very rich man within one day. Lakini what did he do? He just intervened. Amesoma, ako na barua inayohitajika, lakini the doors out are opened by actions. Offenses, they broke those actions. I want you to note that. Offenses, they offend things you are supposed to do. They broke, they hinder, they bar things you are supposed to do so that you may exit where you have been to somewhere else. They broke the formation of good relationships. They broke formations of good connections. Offense from within. The second category is the offense from without. Note that. Kitu kiletayo kukosesha lakini kinatoka nje, meaning your brother is carrying an offense and he is coming to you. He is offended and he is carrying an offense. He shall bring it to you. Coming from outside. Atakuja afanye jambo litakalo kukosesha. Atakuja aongee neno litakalo kwaza mule ndani. Atakuja aseme kitu ambacho haukustahili kusikia. Atakuletea habari ambayo haikustahili kuja kwako. Inatoka na mwingine. Kitu cha tatu, it is offenses that are carried by occurrences, happenings of life. Offenses carried by happenings of life. Ukishaokoka kuna mambo yatatendeka kwako, si kama yatendekavyo ulimwenguni, lakini yatakuwa yanakutendekea ili kufikisha kikwazo. Blessed be the name of the Lord. Nitarudia tena. Ukishaokoka kuna mambo yataanza kutendeka kwako, si kama yatendekavyo ulimwenguni kwa wengine, lakini yatakuja kwako yakiwa yanabeba vitu, na vitu vile yanajaribu kufikisha ni vitu vikwazavyo. For example, somebody dies in your family. Na unaweza kufikiri watu hufa, lakini kile kifo kiwe kilikuwa kinataka kufikisha kikwazo fulani ili njia uendaye uache kwenda. Ufutwe kazi, uibiwe, uwe attacked along the way. Vitu vitakavyofanyika kwako sio kwa sababu vinafanyikanga normally kwa wengine, lakini ni kitu kinabeba kikwazo. Ulianza kwenda safari ukielekea njia fulani, na kunaye roho anatafuta vile utakomeshwa, kupangwe vile utaibiwa. Kwa maana unapenda pesa na mali sana, wanajua ukimuiba atadharau Mungu, kuingia kikwazo. Watazame mtoto aliyezaliwa, waone mtoto huyu, because God knows children and sometimes the devil can tell. Anasema mtoto huyu katika kizazi hiki ndiye atafungua milango iliyofungwa katika kijiji hiki. Watafute vile utakufa ukiwa mtoto ukatae kufa. Watafute vile utachukiwa, unachukiwa, wanaona wanapanga the only way ni kuua wazazi wote wakufe. Wazazi wakifa kuna kitu kitafanyika kwake. Kutokea accident wote wakufe. Ubaki peke yako. And it is supposed to deliver an offense to your destination. Hawakustahili kufa. Ni roho aliye angani amepanga. The only way to stop this thing is to eliminate these ones so that the child may be offended. And the devil is a prayer. He wants to see what will happen. So he will not kill you yourself. He will kill your family so that he may watch you now fail and laugh at his wisdom. Things that bring offense. Enda ulize Job, ili watoto wafe, ng'ombe wafe, mbuzi wafe. What was the devil after? To create an offense. Ili amtukane Mungu. And these things that bring offense, they will be brought on your way, they must come. Waone ndugu aliye na mission kubwa na unataka kuoa, wakushikanishe na bibi aendaye nyuma badala ya mbele. For a reason to offend you. I'm talking of occurrences. Kwa maana you were not careful, you never even asked the Lord, I want to get married, Lord. So ulienda kwa njia ya ulimwengu, unaona wasichana wakipita warembo, warembo, warembo. Unasema huyu ni mrembo sana. So kwa laini ya wale unaona kuna leto mmoja aendaye nyuma badala ya mbele. Mnakutana, na nikisema hivyo usiende uambie bibi yako, lazima uwe lazima awe mumbili ni wewe alikuwa na kwa maana vile nimekutazama miaka hiyo yote, wewe unaenda nyuma. Brother Kimathi, upate weapon. And the reason ni jaribu kujenga. I'm not talking something that has not happened. I met one white man. Wakiwa pale kanisani kuna dada aliona mzuri. Na kutoka akiwa mdogo wakati aliokoka aliokaa akiona maono ya Afrika. So alikuwa anajua Mungu amemuita na kuna kazi anahitajika kuwa anafanya Afrika. Akakutana na msichana pale kanisani mrembo sana, akaoa. Wakati kabla hawajaoana, msichana akaja kwake akamwambia, na nimesikia ukitanja tanja habari ya Afrika. Mimi kama unataka kunioa usahau Afrika. I cannot go to Africa. Pengine ndugu akafikiri ni mchezo, akamwambia okay. Wakafanya harusi. Na ni kweli msichana akasema, mimi am after business, being a millionaire. I don't need Africa. Kutoka pale the brother never went again. They began business and they became millionaires for sure. Mpaka alipofika 50 years. Alipofika 50 years, kulitendeka jambo Poland. Biashara yao yote ikaisha, wakabaki na nguo ile walikuwa wamevaa. So dakika hiyo mama akaamka usingizi, kaja akamwambia, ninajua kuanguka kwetu kumetoka wapi. Uliponioa nilikukosesha njia na ukakubali nikukoseshe, tukaenda nyuma badala ya kwenda mbele. And now we shall die poor when we are old because of the mistake we did. Things that bring offense, they must come. Unaweza kuwa dada aliye na maono, Mungu amekuweka kufanya mambo along the way, pepo za kwenu zikajua huyu the only way tutalinda tusije tukawa ndiye atabomoa kwetu, ni kukumpatanisha na kimzee kinakaa kama huku. So ukiwa pale kwa njia ukakutana na ndugu mzuri ana pesa, brother anaimba, unasikia huu kama huyu ndiye ninatafuta, ukajiendesha hapo karibu na pepo ikamwambia ndiye huyu. Naye kwa maana atafuti na anafanana na kwenu, akachukua.
Sasa wewe ukisema juu ya maombi anakuambia na hiyo tu maombi. Sikwambii kitu akijafanyika. Kuna mwingine mahali sasa nilikuwa na kesi, mtu anakuja ananiuliza, ananiambia hapa tutafanya nini? Namuuliza nini? Dada huyu ameolewa na ndugu alikuwa pastor na kuomba. Alipochukuliwa ndugu wako kwa kanisa moja la Kipentekosto Kenya. Walipoona ndugu dada alikuwa mwombaji. So siku moja kanisa likasema tuko na intercession, dada akaachwa. Akaomba sana. Alipofika nyumbani, pastor akamwangalia, akamwambia wewe ngoja nikwambie. Maombi hiyo unafanya, sisi huku hatuingiangi sana. Tunakaanga hapa kando. So uchunge. Dada akashindwa na amesema nini brother? So siku hiyo ilikuwa ingine, ilikuwa kufunga na kuomba. Dada akaamua nimejoin wanaofunga na kuomba na kuachwa kanisani. Kutoka siku hiyo pastor akaacha kuwa pastor na akaacha kwenda kanisani. Akakaa nyumbani. Akamwambia nilikuambia huku huwa hatuingii sana. Na kutoka siku hiyo akawa mlevi. Kukaanza shida. So dada yuko kanisani. Sasa kazi yake ni kuombea sasa pastor mumewe harudi kwa Yesu. Akirudi kanisani sana, akifika nyumbani ile vita itapiganwa kule kama ya Sodom. Na kile mzee anasema nilikwambia huku hatuingii sana. Tunakaa kando tu. Okoka tu, kae hapa kando. Wacha kuingia sana. Huku hatuingii sana. Kumbe kile anaambiwa ni ya kwamba mama mwenye nyumba hii ni mmoja wa mama wabeba nyungu ya taifa. Ukiingia sana atakuua. Huku hakuingiwi sana. Okoka tu, kaa kando. Na mama alikuwa kanisani la Kipentekosto. Hata anakaanga hapa mbele kama hawa dada unaona wameketi hapa mbele. Huwezi kujua yeye ni nani. So story inapoletwa kwangu, mwenye kuja ananiuliza, sasa mama huyu atasaidiwa vipi? Nikamwambia kusaidia huyo ni uite mbingu mpaka ikusikie, ikubali kushuka kwa nyumba. Pale si mchezo, kwa maana yeye aliingia kwa mtego. Ni tendo liletaye kukwaza. Na likifika ni hilo kusaidia, you needed to hear from God himself to tell you what you can do to help that person. Occurrences, happenings, they carry the third offense. Hallelujah. How many wako hapa na unasikia kile ninasema? Amen. Praise the name of the Lord. On Tuesday, the Lord told me, go and tell them. Things that bring offense, they must come. And that is one of the most dangerous position of a believer in the world. Not the devil, the offense. Things that bring offense. Kitu kile kikinja kwako huwa kina target kufanya mambo ine. Note this, I'm going slowly so that you get, na nilikuwa nataka kwenda haraka. Kitu cha kwanza, to create delay. To create delay. Ulikuwa katika barabara ukimbiao kwenda mahali fulani. Uletewe kitu kikwazacho. Uanze kufanya kile au kustahili kufanya. Uanze kukawia njiani. To create delay. Now this delay is very unique kwa maana we grow in seasons.
Na kunaweza kuumbwa delay itakayefanya uruke season kadhaa ukiwa umesimama mahali pamoja, siku zinapita, siku zinapita. Hapa ndipo ulistahili kuingilia ili uingie katika treasure yako, na siku zimepita, zimepita, you cannot reclaim the entrance point. Now what I'm talking is one of the things that we don't like talking, kwa maana unaweza kuketi useme nilipitwa na siku zangu, sasa maisha niliyo nayo ni ya nini basi? But it is the pure truth. We grow in seasons. Season zako zimewekwa vile unastahili kumove. Kuna mahali unastahili kuingilia. When a delay is created in you, ama an offense comes which creates delay, na you are not able to disentangle yourself, siku sikupite ukiwa umesimama. Sikupite mpaka viingilio vyako vipite. Uwe kazi yako duniani ni kujaza siku, ukufe uende. Ukufe uondoke. Utakuta mtoto aliyezaliwa msichana kwao, akazaliwa na mzee ambaye asiyojali nyumba na mama asiyejali. Kwa hivyo kule kwao kuna kuwa Sodomu na Gomora wakifika nyumbani, mmoja na sufuria, mwingine na mkwaju. So msichana akifika miaka 12, moyo wake umekwazwa, so yeye anasema sitaolewa. So anaketi pale akitazama wanaume wakipita, siku zingali zinapita na moyo ulisimama. Anasema hata nikipata mtoto nikae tu. Siku zinapita, zinapita mpaka siku ile alistahili kuolewa inapita, zinapita. Na kunao hawataolewa actually, kwa maana kiingilio chako ulipita ukiwa umesimama. Sikwambii utaolewa wewe hujaolewa. I'm talking the truth. Kwa maana si ya kwamba ninajua kiingilio chako kiko wapi. Alright? Season zako ni Mungu anakuwa nazo. Lakini unakuta ulisimamishwa na zako ni kupita, zinapita, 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 zinapita. Wakati ule ulistahili kuingia, ukaruka ukiwa pale ukisema na mimi sitaolewa, lakini ni moyo ulikwasika kwa sababu ya jambo lilitendeka, occurrences, ukapitwa na siku zako. They come to create delay. Ukisha kwazwa ndani, unaweza kupitwa na nyakati zako mpaka ujikute zimepita, kile umebaki nacho sasa ni breathe until you die. Ulipitwa njiani ukiwa umesimama, kwa maana kuna kitu kilifanyika kikakusimamisha kutoka ndani. Number 2, it is supposed to create and distraction. Distraction. Macho yako iwe pale na pale na pale na pale na pale, ushindwe kuangalia mahali unastahili kupitia. Distraction. Ukishashindwa kuangalia mahali unastahili kupitia without concentration, you cannot become much. Utakuwepo lakini huwezi kuumbika. Huwezi kuumbika. Kwa maana kila akimbiae kama atashida lazima iwe akikimbia angalie wasichana wale warembo wako hapo kando. Akikimbia angalie yule amepita na muso. Kwa maana dakika hiyo unakimbia kuna mwingine anapita na muso yake hapo kando. Dakika hiyo unakimbia ndiko unakuta manyumba ilijengwa marefu, unashindwa nitawahi kupata kama hii. Na ni lazima umake sure katika kukimbia kwako hakuna kitu unaona njiani. Huyo mrembo ni mrembo kwake. Hiyo nyumba kubwa ni kubwa yake.
Hiyo hakuna kitu unaona, you are looking at the road, running towards the mark. Lakini offense, what it does, it creates distraction. Hao warembo wako njiani, ukipita unageuka, unasema huyu hata huyu alizaliwa. Na uko ungali unakimbia tena kukimbia unakimbia. Ukifika pale unaona nyumba unasema na wanaume wako na pesa. Hata hiyo imejengwa na mmoja. Ukipita unaona mwingine anasimamisha gari yake, angalia vile mnakimbia. Ukiangalia unasema Mungu, kwani ulinilaani siwezi kuendesha kama hiyo? Na uko mbio. Distractions. Huwezi kuumbika, huwezi kufika. Hautafika. Because your eyes are in too much. And for you kuumbika, your eyes must focus on the road. Wacha wale walifika, wachana na wao, hao walifika. Wachana na wale wako na zao kubwa, hujui ni kuiba ama ni Mungu alimbariki, mwache. Wachana na huyo mrembo, ni mrembo kwake. Yours is the road because of the calling that is ahead. Are you hearing what I'm saying? Distractions. Distractions. Now, I'll tell you the truth, there are people that are failing because they have allowed their eyes to be distracted. Not that they were supposed to fail. They are in too much. Kila kipitaye macho yake itaangalia. Kila kisemwacho akili zake zitafikiri. Kila umati unayekusanyika atatafuta kukusanyika na wao. He does not know where he is going and where he is going there. He has no concentration of anything. He is busy wondering when the days are running. Distraction is a great danger. When you go to class and your mind is distracted, you shall end up to nothing. You shall amount to nothing. Finally, you shall fail everything. When you go to a job and your mind is distracted, huwezi kujenga kazi itakayoonekana when you are distracted. Offense creates distraction. You can have a very high calling, but you are distracted. When you are distracted, your high calling shall become nothing at the end of the journey. When you are distracted, your great mission shall fail. Can you close your eyes and imagine a marathon runner who went to run in England? Na barabara utakuta wa England wasichana wote, the young njoo, kama kuna mbio pale ndio wamekuja wamepanga laini. Na ndugu pale anakimbia. Na manyumba yale na miteremko na he is best seeing. Akipita hawa anasema, "I wish I can have one like those ones. She is so beautiful." Ati ni kukimbia anakimbia, anateremka anakuta nyumba kubwa, anasema, "Mungu utanibariki na kama hii." Ati he is running. Akipita anaona gari anasema, "Mungu, si unisaidie ni shida ninunue kama ile." I will tell you the truth. Hautafika. Ukifuata kila mtu ushinda, huwa ukimuuliza ni nini kilikuwa njiani atakwambia sijui, sikuona. Na ulipitia wapi? Sikuona. I never saw. Uliona fulani? Sikumuona. Because macho yake huwa kwa lami na akili zake ziko kwa kamba, ili mwili wake uweze ku maintain the stamina. Because distraction draws away the stamina, the strength. Distraction will draw away your strength, will suck away the stamina, suck away the little strength you carry. Glory to God.
The third, it comes to derail. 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 Derail ni kukutoa katika njia, ikubadilishie njia, uingie katika njia tofauti kuliko ile ulikuwa nayo. To derail. Nimekutana na wahubiri ambao Mungu aliwaita waende, they win souls for the kingdom of God. Akahubiri pale, kaitwa kanisa hilo, akaitwa kanisa hilo, na katika kanisa lile wakampea 500 na vile alitoa jasho nyingi ya kwenda nyumbani. Pastor anatokea anamuuliza, brother, kwenu transport ni kiasi gani? Anasema, brother, kwetu kutoka hapa kwenda Meru ni 100, kutoka hapo kwenda Kithironi siku hizi ni 70. Naingia kwa mfuko anatoa 600. Mwambie brother, umetubariki, tumechagua kukulipia transport na ukuje tena. Sasa brother akiangalia hii hivi anashindwa, sasa hii hata chai siwezi kunywa. Akaitwa huko kwingine, akahubiri wiki 3. Akakuja na 5000. Akasema, brother, umejaribu sana. Hii na vile ulitusaidia mavuno ili. Sasa brother, tumepanga kukubariki transport na at least tununue mkate ya kwenda nyumbani. Sasa kiimagine mavuno ile walikuwa naye ilitolewa 300,000 na kile kimetoka kwa wazee na pastor ni 3,000. Moyo ukakwaza, akasema hata mimi ninaweza kufanya hivyo, mnafanya. So siku moja akimaliza mkutano kwa fulana akasema, na sasa nitafanya matangazo maalum kuanza Sunday ijayo tunateremka pale Kakoromoni. Ukitaka kutuona every Sunday Kakoromoni market hapo kando, ukitafuta utapata tu. And the people of God shall be blessed greatly. So we have very many congregations ambazo they are standing on an offense. That person will be working kazi isiyo na mshahara mwisho wa nyakati ukifika. Kwa maana he has been derailed. Ako katika lane ambaye hakupewa. Atakuwa anafanya kazi which can never get the anointing that was reserved for him. Kwa maana ako katika nyumba, ako mahali hakupewa kufanyia. So kile alipewa hakiwezi kufanya kazi huko. He has been derailed. What has derailed him? Offense. Offense. He is running a race without a salary. There will be no crown. Nakumbuka mtu anaitwa Kenneth akisema, Mungu aliponiambia niende nifundishe watu wake imani, nilienda nikaanzisha kanisa. Alafu baada ya miaka 9 Mungu akaniambia hiyo ni yako, sikukwambia ukafanya hiyo. Hiyo unafanya ni yako. I never told you to do that. So unafanya kazi isiyo na mshahara. You are not doing what I told you to do. You are doing what you think. He is running a race without a crown. Derailment. Hallelujah. There are some who have become homosexuals because they got offended along the way. There are some who are lesbians now. They have been derailed kabisa. Their beings have been changed. Na si ati vile unasikia ulimwengu ukisema alizaliwa homosexual. That is foolishness. It is the heart that is working. The heart.
Uumbwa by the things you go through. Hauzaliwi nayo. You are only born with an organ. Your state of the heart is created. Ukikuta ulizaliwa with a male organ, you are a male. Don't lie to us that it's a male in a female's body. That is foolishness. It is the heart that has been offended. And that you've been derailed, and you are growing as a beast, an animal that cannot be understood because you've been pushed out of the ring. The offense. So you find in America there is a problem now, kwa maana there is a male who is turning to be a woman na anataka hawa anaenda katika vyoo vya wanawake. Na there is a woman who is saying he is a man, ati aende kwa vyoo vya wanaume. Anasema ati I discovered myself. I was a man in a woman's body. Shame and beasts growing because the heart got offended by something. Derailment. These things, they hinder your growth. Offense. Nikagundua, this is interesting, it is true, because since I got born again nikaja kanisani, niligundua most of the people that were gifted have lost what they earned, and it was an offense that brought the loss. Ndugu fulani alisema jambo, dada akakwasika. Mwingine alikuja akawa he is the bearer of the information, akaanza akaoffend huyu mwingine, and both of them died along the way. Offense. Let me try to bring you to a place you can see these things. This is a big thing. I need to separate the three types of offenses. The fourth one, let me give you a fourth. The fourth one is what we dwell most on. The trap to sin. The trap to sin is the fourth offense. The fourth offense. Lakini nilikuwa nataka kunena zile tatu. The trap to sin is brought to you by the enemy and by the nature of sin. The trap to sin, something that causes you to sin. Trap to sin. Yani dhambi, njia ya dhambi is an offense by itself. But I do not want to talk about that kwa maana hiyo huwa tunajua. Wakati unatenda dhambi unajua nimeingia kwa njia ya dhambi. So I do not want to speak about that a lot. Nataka kunena juu ya hizi tatu ambazo zinaendelea watu waliookoka, wana ushuhuda, wana njia, wako njiani lakini wanafikiri wanaenda na kumbe walisimama. Wanafikiri kila kitu kiko sawa, kumbe alikufa kitambo. Wanafikiri he is saying something meaningful, kumbe ananena because of offense. Anafikiri he is somebody, kumbe he is being reduced to nothing because he allowed offense to come in. Nitawampea story, sitarudi pale nisome. I think I should have learned, but kuna story nimekuwa nikipeana ya Biblia. Mtu anaitwa Cain na Abel, two brothers born by Adam and Eve. They grew to men. Mmoja akaanza kuchunga kondoo, mwingine akaanza kulima shambani. Walipolima, kukafika muda wanastahili kupeleka sadaka zao kwa Mungu. Na pale ndipo discourse ya maisha yao ilianzia. Hatuambiwi na kule nyuma vile walivyo, lakini story yao inaanzia wakati walihitaji kuleta sadaka kwa Mungu. The Bible talks about them from that level.
Mtu anaitwa Abel akaja na sadaka yake kwa Mungu akakubalika. Ilikuwa the firstborns from his hand. Lakini Kain alipokuja na sadaka yake ikakataliwa. Now, theologians, wale wasomi na wale wanahubiri, wale wanaenda kwa theological schools, theologians will say this. Alikataliwa kwa sababu alileta mavuno ya shambani. Na mavuno ya shambani ilitoka katika nchi iliyolaaniwa na Mungu. Lakini Abel alikubalika kwa sababu alileta sadaka ya damu, alileta kondoo, na kondoo without shedding of blood there is no remission of sin. So that is what they divine that story. Wanasema kukataliwa kwa wale wawili. But I don't buy that story. Kwa sababu ya kitu kiko pale, Biblia inasema Kain alipokataliwa akakasirika. Alipokasirika Mungu akamuuliza swali. Akamuuliza, kama ungetenda vyema si ungekubalika? Kumaanisha kile alistahili kufanya alikuwa anajua. Lakini naye mtu huyu mwingine Abel tunaambiwa alienda katikati ya kondoo wake akachagua the fat good first borns. Lakini kuhusu Kain tunaambiwa aliporudi tunaambiwa alifanya nini? Akachukua baadhi, some. Hatuambiwi ni mahindi, hatuambiwi ni ngano. Alichukua baadhi ya mavuno. Kumaanisha katika story hii walistahili kupeleka first fruits. Have you gotten that? Walistahili kupeleka first fruit. Kwa nini naikataa hiyo? Kitu cha pili, Biblia, Musa alipoagizwa juu ya matoleo, aliambiwa kuwe kunatolewa kondoo wa kuchinjwa, na kila kondoo anayetolewa anatolewa na corn ama matoleo ya shambani. So inafuatana kondoo, some flour ya ngano, some oil, salt, hivyo huwa ndio zinafuatana. Kwa hivyo Mungu hakukataa matoleo ya shambani. Lakini kitu kilifanyika wakati Cain na Abel were instructed of the offering they are supposed to give, the first fruit, Cain was offended by the instruction within. Cain akakwazwa na kitu ndani kuhusu kutoa na kuhusu kile waliagizwa. Akakwazika. So alipofika katika ghala lake, hakufanya vile aliagizwa kufanya, kwa maana amekwazika tayari. Alienda kama ni mkebe alichukua akaingiza kwa gunia, akachota ngano kiwango. Akasema, Mungu, si ni sadaka unataka? Ninakuletea sadaka. Ndio hii. Amekwazika. Ukisikia Biblia inasema akachukua baadhi, some, some, some. It has no specifics. It has no definition. It has no direction. Ni kuchukuliwa, imechukuliwa. It is not grouped. Have you heard? It is not grouped. Kwa hivyo Mungu haiwezi kuipea jina. It is not the first fruit. It is not the tithe. It is not love offering. Some. Kama vile unaweza kuingia kwa kimfuko ukute noti kubwa, uchague useme ka 50 kaliko pande hii. Si unajua vile ulisipanga? Ka 50 kako ndani. It is, ukiulizwa umetoa hiyo ikiwa nini? How do you measure it? What is it? Now most of us have that problem. Tukifika kutoa huwa tunatoa without measure. Huwezi kuambia Mungu umefanya nini, umetoa nini. Hata ukienda kuomba una jina unaweza kuita kile umetoa. Tingiza jamaa iko karibu. Mwambie usikwazike sasa. Tunaweza kupata shida. So jamaa anaitwa Cain Amekwazika na amekwazika na kitu hatujui, the instruction, the voice of God, the what made him offended. So when he got where he was going, akachota zingine. Kaja na mkebe yake. But his brother came with the firstborns, the best among the firstborns. Alienda akakaa pale, akasema huyo firstborn, hiyo firstborn, hiyo firstborn. This is better than that, that's better than that, that is better than that. I think I should carry these ones. Firstborns, the best. That is what God is worthy to be given. And then he started bringing it. His brother went and just picked. And he came. Offense. Offended from within. Ushawahi kujikuta kuna kitu unastahili kufanya, lakini moyo wako umekwazwa na agizo la kufanya kitu kile. Ushawahi kujikuta unajua ninastahili kutoa sadaka, lakini moyo wako tayari umekwazika na kile unastahili kufanya. That offense is a part of your death and destruction concerning what you are about to do. So, akakataliwa. Alipokataliwa ndugu yake akakubalika. Hatujui ni sauti iliongea, hatujui ni moshi walikuwa wanaangalia, hatujui, lakini lazima iwe kuna njia walijua kabisa Abili amekubalika, Kaini amekataliwa. Akakasirika. Offense ya kwanza ikawa sasa kubwa. Amekuwa offended ya kwamba ndugu yake amekubalika. Na amekuwa offended na ndugu yake kwa sababu alifanya vile waliagizwa. So now the offense is bigger, his brother has been incorporated in the offense. Ushawahi kukuta unakasirika kwa maana uliona mtu amenunua gari? Kwa sababu umekasirika ya kwamba Mungu hajakuwezesha kununua yako. We. Ushawahi kukuta you are offended kwa sababu mtu amevaa nguo zake? Kwa sababu ulikuwa umeiona nguo hiyo kwa duka na hukuweza kununua. We. Wale wanahubiri, ushawahi kwenda ukute mtu anahubiri na watu ni wengi sana ukwasike. Usikie umekwasika kwa watu wao kuwa wengi hapa. Kwa sababu kule unaenda wanakuja 10. We. Offense from within. He got very offended. That is when God spoke again. Akamuuliza Cain, if you could have done what is right, would you not have been accepted? Then he said, but now, imegeuka. The scene has now changed. But he's still saying something. He said, if you master that offense, it shall be well with you. If it masters you, you will be lost. Listen to what I'm about to tell you. Every believer who wants to be successful, you must run to master offenses. Write that one down. Run to master offenses. Offenses are not cast out. You cannot cast. It is something that is happening to cause you to fall. You cannot cast it out. Offenses are not prayed for by fasting and prayer. Offenses do not die by laying of hands. Offenses, you master them. Hicho kilifanyika kikakukwaza, if you don't master it, not mastering you, to master it, so that you may not do what it requires you to do, you lose your life. So you must teach yourself to master offense.
Let me read for you another scripture quickly. Ninajaribu kukuimbia kuhusu kitu kikubwa, ni kuache mahali Acts 24:16. Paul is speaking about it, about offenses and about himself. Nataka umake sure, tingiza mtu aliye karibu, umake sure he is awake. Na ucheck kama he is listening. You are a preacher next to him or her. Si umtingiza kidogo huyo mtu ako karibu na wewe. Mwingine anamgusa kama ataanguka, unajua, na papasa. Nasema unaweza kuwa mnyama. Sitaki mambo yako. Are you there? Let me read this. And herein do I exercise myself to have always a conscience void of offense towards God and towards men. I will read that again. And herein do I exercise myself to have always a conscience void of offense towards God and towards men. Acts 23, line 1, he is repeating it again. And Paul, earnestly beholding the council, said, Men and brethren, I have lived in all good conscience before God until this day. Good conscience. That means a conscience that has no offense in it. Write this one down. That is very important to note. Offense, when they penetrate your heart, you can be offended towards God, or you can be offended towards men, or you can be offended with yourself. I'll say that again. You can be offended by God. Unaweza kuwa umekwazwa na Mungu. Kwa hivyo una hasira kinyume cha Mungu. Ama ukwazwe na watu, you are offended towards men. Kwa hivyo una hasira kinyume cha watu. Ama unaweza kuwa una hasira kwa ajili yako. Offense against yourself. For example, like now, kuna example nimepeana hapo nyuma for an occurrence. Maybe you want to get married na ulikuwa kwa laini huko kanisani unatafuta mke, alafu ukakuta ulioa anayeenda nyuma. Who do you offend? Who do you get offended against? You can either be offended against God, against her, or yourself. Kwa maana wewe ndio ulikuwa katika uwanja wa kuchagua. Wewe ndiye haukuomba. Wewe ndiye. So utasikia wengine wakisema sikulaumu na jilaumu mimi. Eh? We, si ni kweli? Sitakulaumu na jilaumu mimi. Mimi ambaye sikuwa na macho ya kuona unaendanga nyuma uendi mbele. Mimi ambaye sikuwa na macho ya kuona wewe ni pepo, ni mkia hukuwa nayo. Na jilaumu mimi. You can be offended against God. There are occurrences that are brought to you by demon spirits that you be offended of God. Because the minute you get offended of God, you have lost everything. Na wengi tulio nao ndani yao katika ulimwengu, they are offended of God.
So utasikia mtu akiuliza, Mungu alikuwa wapi mama yangu akifa? Mungu alikuwa wapi bwana yangu akinitesa namna hii? Mungu alikuwa wapi? So you are offended of God. Kuna mwingine utasikia akiuliza, na nikawa mgonjwa na kanisa hilo hakukutoka hata mtu mmoja kuja kuniona. Huko ni maumbwa tu, naona kama watu ni ng'ombe. They have no feelings. Vile nimesumbuka na hakuna hata mmoja. You are offended of people. You cannot be offended to once. Men, you can be offended to once. Now, write this other thing. Offense penetrates into our consciences. Offense penetrates into our consciences. Ukiruhusu kile kikwazo kiweze kupenya, kitapenya mpaka undani wa hisia zako, undani wa utu wako, your consciences. Ikisha penya ndani, itamea kama mzizi ulio na uchungu ndani yake, uletaye mauti. Ikisha penya ndani, ifike katika kilele kule ndani, itakuwa kama mzizi ulio na uchungu ndani yake, na chemichemi yake ni ya mauti kule ndani. Have you gotten that? Now, this is what I want you to see in that scripture. Paulo yuasema, I exercise myself. I teach myself to master offense. Ili nafsi yangu iwe haina kiletaye kikwazo. So offense, you master it. You teach yourself. You exercise to master it. Have you gotten that? Kama Paulo is saying, see, you would have said, I pray earnestly until I have no offense. I fast and I pray. Ili moyo wangu uwe hauna. He said, I exercise myself. I train myself to master offense. To master offense. I train myself to master offense. Nataka ugeukie mtu aliyekulia upande wako wa kulia. Naona wananiangalia tu, mwangalie, mwangalie, mwangalie sasa. Mtazame vizuri mpaka uone macho. Tazama vizuri, mwangalie huyo mtu kwa upande huo wako wa kulia. Mtazame. Mwambie offenses cannot be cast out like a devil. The successful man, prosperous woman runs to master offense in his life. If you do not run, exercise yourself to master offense, your conscience will be full of offense. You shall fail in life. God will not be with you. You exercise yourself to master offense. Now listen to this. I pass that junction. The offense within is mastered differently with the offense without. Note that. The offense within is mastered differently with the offense without. And it is mastered differently with the offenses that are carried by occurrences, happenings that will happen to your life that are supposed to offend you. Nitarudia tena. Offenses within are mastered differently with the offenses without. Zile hutoka nje. And they are mastered differently with offenses that are carried by happenings. Things that shall come. Jesus help me. Nikifika hapo sasa uwanja ule unakuwa mpana sana. Ushawahi kugundua kama sasa an occurrence that is supposed to offend you who are very interesting. For example, upate ajali. Na ile ajali it was supposed to create an offense. Ulikuwa ajali ya gari, umegongwa, mifupa imevunjika nini, umepata ajali. Do you know that offense huwa inabeba uzito mkubwa sana? Kwa maana kitu cha kwanza, it will attack you economically. So utaanza kutoa ukipeleka kwa daktari. Ukitoa uende Kijambe, utoe uende Kenyatta, utoe uende India. It comes with a economic downturn. It has social effects. Ya kwamba wale mlikuwa mnatembea nao haupatikani tena kutembea nao, na watakuja siku ya kwanza, wakuje ya pili, ikifika wiki ya tatu wabaki wawili, wiki ya nne wabaki mmoja, mwezi ukiisha wasahau, kwa maana kwao they have gone ahead, wasahau wewe waishe. So you start being offended socially. So unjikute nyumba yako kutoka asubuhi mpaka jioni unaangalia roof. Wakati huo hata paka zinaacha kulia, hata umbwa zinaacha. Unakuta kuna kimya imeingia katika compound. It comes with something else, emotional offense. Utaanza kusikia the emotions have started growing wild within you. So utajikuta unalia peke yako kama ni wandanda. Unabaki analia tu vile watu wamemuonea. Hakuna hata anakuja kumuona. It comes with a family problem. Kwa maana sasa family yote itarudi. Wakichoka wanatawanyika na wanaanza kuavoid kuja. Wakienda wanakaa kabisa. Yani it comes and comes with a weight. Mastering that is different with mastering the offense that was carried by sister so and so who came to tell you things. Have you heard what I'm saying? Mastering that, my friend, is different. Now make sure haitakukataa. Make sure haitaondoa Mungu kwako. Make sure haitafanya usahau kulikuwa na Mungu mbinguni. Kwa maana wakati mwingine when you are attacked and you are in pain, kuna kaanga kama hata akili zako hazikukumbuki Mungu. Wakati mwingine hata kusema Yesu unasikia inapotea. Na unasahau hata how prayer is formed. Nitasema Mungu niponye ama Mungu ninakushukuru. Ninaweza kumshukuru aje na vile ninasikia uchungu? Ninasikia nyumba ilikimya sasa. I'm talking about offense. So it is mastered differently.
And that is why the book of Proverbs inasema, if your spirit breaks at the time of your disease, how small is your strength? Because that is when you need to master that thing. Amen. Wow. Jesus help. All the men that were written in the Bible are the people who the offenses came against, and they stood against the offense and mastered it. And they did what they were required to do. Those are the people that are recorded. All of them that got lost in the battle of offense, they are not known. They have no record in the Bible because they lost everything that was theirs. They lost everything. So the minute you run to master offense, you run to become great. The minute you run to master offense, you run to carry God with you. The minute you exercise yourself to master offense, you run to become a leader. You run to become special. To become special. You run to become honorable and glorious. The minute you teach yourself to master offense, you run to be glorious. You run to be glorious. And I'm telling you, we are surrounded by offense that you find ukiolewa, you meet your mother-in-law who is ready to speak evil every morning. And it's like she is sent by the devil to make sure you fail in that marriage. And she is a very good person anyway, but in that marriage, she is like she was sent from hell. When you wake up in the morning, unatupa maji nje, anauliza kwenu uko hivyo ndivyo ulifundishwa kwenu? Unamwaga kila mahali. Unamwambia ni maji tu, sitakauka. But your dignity and glory won't be to be able to master that offense. Your growth as a preacher in that house, my friend, as a preacher there, won't be controlled by that offense. Will you master it or will it master you? I will write this one down. Every offense has its effect in the man it owns. Every offense has its effect. It has its work in every man it captures. The offense within has its effect. The offense that comes from without has its effect. The offense that comes by things that have happened to you has its effect. Let me begin with the offense that comes from without, the carrier of that offense. The carrier of that offense, number one, line 6, ile tulisoma. But whosoever shall offend one of these little ones, which believe in me, it were better for him that a millstone was hanged about his neck, And that he were drowned into the depth of the sea. The bearer of the offense, Jesus is saying, abebaye jambo likwazayo ni heri angefungiwa jiwe la kusagia shingoni atupwe katika bahari. Hiyo ni kumaanisha nini? Ukiwa wewe ndio umebeba habari iletayo offense, ina uwezo ukisha ibeba uifikishe kuua kila kitu uko nacho. Utaenda ufikishe ile habari iwe irundi kwako, iwe familia yako yote. Utaenda ufikishe ile habari irundi kwako, iwe biashara. Kuna watu biashara zao zinakufa na asikufi kwa maana asikubarikiwa. Kile walifanya, they became bearers of offense. Ni wao ufikisha maneno ya kwazao wengine. Na ile biashara itaisha iishe, hata ukijaribu kuijenga iwe haiwezi kujengeka. Look at this statement. Ni heri afungiwe jiwe la kusagia shingoni atupwe katika bahari. Hiyo ndio effect ya the offense bearer. Abebaye habari ikwazayo. Kuna watu watajaribu kusimamisha familia zao zikatae kusimama. Na si ati hawajabarikiwa. Kile kimefanyika kwao, they are the bearers of the offense inayoua wengine. Ni wao keti waongee mambo hawakustahili kuongea, wapeane kwa yule, wapeane kwa yule, wapeane kwa yule. Na mtu yule kazi yake itasimama. Ni kufa itakufa. Na itakufa ibaki awe ambega. Hukumu ya kitu kile, the effect ya kitu kile juu ya yule imechukua. Kinywa chako kikiwa ndicho kitabeba habari ile. Yesu, Biblia ikasema mwana wa Adamu lazima ataenda katika njia Mungu aliyempakia, lakini ole wake mtu ambaye kikwazo kile kitapitia. Akachagua 12, akachagua mmoja ambaye alikuwa amebeba ile offense ndani yake. Na shida ya Judas ni ya kwamba pesa, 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 pesa ndio ilikuwa shida. Pesa. Na ninasema lazima hao alikuwa mwenye hesabu wa ajabu, kwa maana ndiye alipewa kubeba chondo na Yesu. Aliambiwa wewe kuwa unatuhesabia na kuni. Hiyo beba hiyo. Na kama alipewa na Yesu lazima alikuwa mzuri wa hesabu. Lakini jamaa hii mzuri wa hesabu ana kitu ndani yake kinakaa kikimkwaza. Akiona pesa, mnyama anainuka toka ndani. Aliona mama amevunja chupa ya manukato, akasimama. Kauliza, what a great waste. Mnyama aogopi, ako mbele ya Yesu. What a great waste. Akawa offended ndani. Alikuwa na anasema hiyo ingetoka, alikuwa amehesabu hata kiasi ya pesa. Alikuwa anaona pesa, mnyama anaamuka. Na ukiwa namna hiyo ni ngumu sana uweke mkono wako bila kuchukua. Kuna wandugu na wandada hapa mko, ukikaa naye umwache kwa nyumba, utakuta hii ring ndiye anavaa. Utaanza kuuliza, na saa zilikuwa hapa, inaenda wapi? Anaambia tafuta tafuta na huko ndani, pengine uliacha na huko. Anatoa, anaiangalia. Anasikia ni yeye anastahili kuwa nayo, sio wewe. Mnyama anainuka kutoka ndani. That is what the offense from within. Ndio Judas alikuwa amebeba. Wakatembea na Yesu mpaka dakika ya mwisho, shetani anatafuta yule anaweza pitia.
Kuta Judas. Judas akatoka pale akaenda kwa kuhani mkuu. Akamwambia, unaweza kutuonyesha Yesu ni nani? Tutakulipa 30 pieces of silver. 30 pieces. Coins of silver. Judas akihesabu 30 pieces. Hiyo ni eka 20 ya shamba. Mnyama akainuka, akasema weka hapa, nifuateni. Na akamwambia mtamjua hivi, yule nitaenda nikumbatie ndiyo huyo. He came, embraced Christ, and Christ asked him, Judas, can you betray the Son of Man by a kiss? You mean imefika kiasi hiyo? You have been drowned that far. And I'll tell you this, the mystery. Judas died before the one he betrayed died. Because the word is saying, or unto him through whom that offense shall come. The penalty, the effect is death. Na anasema hivi, ole wao watakayekwaza hawa watoto wadogo, kwa maana malaika wao kila asubuhi lazima asimame mbele za kiti cha Mungu kwa ajili yao. So kile usumbua yule malaika kuangaliaye sana is when you are a bearer of an offense or somebody delivers an offense to you. And we have people who are very good at delivering offense. Uliacha umesikia dada huyu amefanya, ukifika kwako unachukua simu. Unasema, hey dada fulani. Unajua Jocelyn. Unajua vile alisema. You are the bearer of the offense. You have just decided to kill yourself. Kill yourself. Utakuta biashara yako imeanza kufa. Na itakufa ijifunge. Utakuta kwako kama ni familia kumeanza kuwa na shida. Na actually mtaachana. Utakuta watoto wako wameanza kuharibika. Na kumbe it is the offense that you carried to somebody that is killing everything in your system. It introduces disease. Let me tell you a mystery. The heart that carries offense cannot be free of diseases. Write that one down. The heart that carries offense, you can never be free of diseases. Never be free of diseases. Huwezi kuwa kujiweka huru na magonjwa kama moyo wako umebeba kile kitu kikwazacho. Ulikwazwa ama wewe ndiye unabeba neno linaloenda kukwaza. Huwezi kuwa huru ya magonjwa. Kwa hivyo kuna watu utaombea na wawezi kupona mpaka wakati watajifungua neno hilo kutoka moyoni ili magonjwa yaondoke. Ukitaka kuiti mtu mwenye afya, lazima you master offense aondoke ndani yako ili ufikie afya. Kitu kingine, moyo ulio na that offense, it can never be free of the demons moving around. It can never be free of the demons. Kwa maana wakati you offend somebody, the demons get away into your system. They get away into your system. It will be very hard to be free. Very, very hard to be free. I want us to enter the zone, the healing zone.
Then we depart. Niliwaambia nimeguza kitu kipana sana. Make sure you are not the bearer of the offense. Make sure you are not easily offended by anything. You are not the bearer of the offense, and you are not easily offended by anybody or by anything. You run to master. Na kama moyo wako miaka yako yote umebeba ile offense, ulikuwa ukakuta baba yako anapiga mama yako, ukakuta mama yako anafanya vituko vingine, ukakuta fulani, ulikuwa hiki kikafanyika, ukaenda kanisa hiki hiki kikafanywa, ukaenda kule kile kikafanywa, na moyo wako ni nyumba ya vikwazavi. If you do not release that thing today, you cannot be free of disease. You can't. Na offense ndio nimekuta kikiwa kitu mzito sana kufungua, especially kikisha ingia katika hisia zako, kiingie into your conscience ndani, na ndicho huua haraka kuliko kitu kingine chochote. He told me this: tell the people with you to release themselves from offense and run to master offense, and they will begin to move. Some are stuck and they are dying within. Some have already cast themselves by becoming carriers of offense. Habari iliyokuwa nagombanisha huyu na yule ni wewe ulitoka nayo. Habari iliyoleta kwenu nyumbani ni wewe ulitoka nayo. Habari iliyogombanisha watu kazini ni wewe ulitoka nayo. You will never prosper. Instead of prospering, you shall die. And you shall die systematically until you are normal. You can never be free of disease. A carrier of an offense. Mtego uliowekewa fulani ni wewe uliweka ili anguke katika dhambi. Hata yule aliolewa na fulani ulikuwa unajua ataolewa, kwa maana ni wewe ulipanga kitu kile na ulijua mtu yule ni mkora. You are the carrier of the offense. You shall pray for years, but you shall never prosper. You shall sink. Thing you have. The cost of that offense into your life is heavier than the right you think you are having. Your mother did, forgive that. Your father did, forgive. Your pastor did, forgive. The brother so and so said, forgive. So release, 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 release. The cost is higher than you are right. The cost of carrying it. That is the first thing. But remember, releasing it if it is within your system, and especially if you became the bearer, is not very easy. Petition the Lord for your release. Number two, run to exercise yourself to stop it. Kill it out of your system. Stop talking about people. Stop giving wrong information. Stop. Exercise yourself. I thank God when he taught me to kill. Ukija kwangu bearing information, you really have a problem. Because what you think you talk, I'll talk about. It dies as immediately as I live. I do not act on anything I am not sure of. I don't act on anything the Lord has not assured me. I hear so and so is doing, you think I will act on, I will not. Until the Lord assures me, or until I see it, my eyes. And what I see, I do not go telling people I act on. Nikiona huyu ndugu kuna kitu kasoro, this one will never know. I'll wait until I get it to you. So whatever I know, it is only me who knows about it.
He taught me to do that. Whatever I know, it is only me know who know about it. Even my wife will not know. Because I don't sit with my wife to talk to her about people, even if they are friends. We don't. I don't. Whatever I know, it is only me who knows about it. When I begin speaking about it, you meet me about it. We will talk about it. If I feel I do not want to talk about it, I still like it never happened. Hata sikuijua. I still like it never happened. Sikusikia, sikujua. He taught me to do that. And because of that, I can approach his presence, lift up my hands, and his presence begin to flow. Because it is not that I am special than you. What you teach yourself to do is what makes you special. Have you heard what I've said? It's not that I'm special than you. What you teach yourself to do makes you special before God. He favors nobody. What you do before him is what creates favor to him. From you. You stop it. Anything you know you cannot repeat it clearly before a council, shut up. Now that which you can repeat, you have no right in delivering. Keep it to yourself. Keep it within yourself. If you want to deliver it, call for the right counsel. Wacha kanzo hiyo ya kwenu ya wandada ya kuongea juu ya wengine. Kanzo ya kwenu ya vijana ya kunena juu ya msichana yule, kijana yule, mama yule, mama huyo muongo, mama huyo mkali, mama yule. Leave that nonsense. You kill yourself and you die. And after you have dead, we shall still be left going. We shall still be left walking after you are dead. Value your life more. Anything that is an offense, nitajua ukianza kuongea tu, because my spirit start moving. Nitasikia the spirit of God start moving. Anaanza kutetemeka. Then moyo wangu utaanza kufunga. Nitajua what she is about to speak is an offense. And I hate to listen to an offense. You are so valuable to kill yourself like a rat for nothing. Too expensive. He said, tell them to let go offense. Because there is something I'm ready to do and I cannot do with them. There is something else they are carrying. Offense one with another. Offense within them. You are offended of things. I say something and you get offended. And you have never handled that thing. Hata dakika hii ninanena, kuna watu wamekasirika ndani juu ya kile nasema. Sana. Ni vile hawezi kuchukua njiwe. I'm talking the truth. Ni vile hawezi kuchukua njiwe. And it happens that way every meeting, and you have never handled that thing. It's an offense within you. Offending you because of the truth. And whosoever is offended by the truth, he can never grow. You are too valuable To carry that. Value yourself. Value yourself. Value yourself. Different things will offend you. But you must run to master offense. The system of our operation of offense others. Kunao wamekuwa offended already for mounting the tent every week, every month. So akisikia simu anasema hiyo ni Wilson tent. Nendeni mkaweke peke yenu. You already offended. When that offense is in you, even if you come here, the Lord will be away from you. You cut his presence from you. Because you should have handled that thing in your system. If you don't want to handle it, go away. And I'll tell you the truth, even where you go, it will still follow you. Because it is an offense seated in you. Hallelujah. Different things. Forgive. Then stop. You cannot forgive when you are not stopping. You cannot ask for forgiveness when you are not stopping. Now, when you know there is somebody you told bad news that you were not supposed, you decide, you go and tell him, I'm sorry. Ile ripoti nikupea ilikuwa mbaya. I should not have carried it to you. You ask for forgiveness. Because as long as you don't ask for that, you shall go down and nobody can pick you up, even God. You are heavier, you cannot be picked out. Even by God, you cannot be rescued. When that offense is seated in you, you can only be rescued when you say, Lord, forgive me. And you tell the people you offended, forgive me. Then you forgive yourself. The hand of the Lord shall pull you out when the offense is cast out. Look at your friend, tell him the Lord will pull you out if offense is cast out. Turn to the other one, tell him the Lord will pull you out if you forgive yourself and you ask for forgiveness and you stop carrying offense to the people. Don't talk things that offend. Stop doing things that offend. He shall pull you out. He shall pull you out. From disease, he will pull you out. From struggle of life, he will pull you out. Offense must come. Sasa simuniruhusu segment 2, sijui ama nitaruhusiwa kuongea next month ama muda utakuwa umeisha. Hallelujah. Now nataka ufanye hivi. You pray for healing. How much time do I have? Na brother Mwet came na lesi ya kwake. Na sijui they should leave early. Wajua sisi hatukuangi na masaa. Lesi ile ndio inakuanga na masaa. Unaona kama umebakisha masaa. All right. We want to pray for healing now. In healing you need to release offense. Na uombe offense ulio offend wengine iondoke. Alafu uombe laana zile walizotamka. Si niliwaambia, najua sikuwa na wakati wa kunena kitu hiki. Niliwaambia baba zetu wakijenga wanachagua vitu, wanasema Biblia inasema afanyaye uzinzi amelaaniwa, wanapanga hiyo ndio tuta accommodate. Inayesema alaaniwe mtu alalaye na mnyama, Hiyo ndio tutaleta. So wakatenda mambo katika dhabahu iletaye mauti. Magonjwa mengi tuko nayo yanabebwa na vitu hizo. Have you understood? Mwanguko wa familia nyingi unabebwa na matendo hayo. Na tulianza kuomba for healing last Sunday. Unajua tumekuwa hapa sana, eh? Karibu tuwe hapa every Sunday. Today we want to pray that these activities that brought disease on ourselves ziondoke juu ya taifa. Tuombe atuponye. Kila mtu anang'ang'ana na ugonjwa, uombe uponywe. Kila mtu anang'ang'ana na shida ya maisha, uombe kuponywa. Kila mtu, anything that you are struggling with, today you ask for healing. Lakini kitu cha kwanza, uombe msamaha of any offense. Sawa sawa? Kitu cha pili, uombe msamaha ya vitu vile vilitumika kujenga vinavyopepa magonjwa hayo. If your mind is limited, unasikia there is darkness in your mind, uombe uponyaji. Kama unasikia mikono yako ni limited, ukifanya biashara inakufa, ukiingia class you pray for healing. Today we want healing. Ukisikia imani yako inakaa kama imefungiwa njia, you pray for healing. Na kila jambo umetenda linalokufungia njia, you ask for forgiveness. Today it is time to be healed. Are you here with me? Today is time to be healed. Nataka uchukue dakika 10 to ask for healing. And I believe it will begin to flow. From now it will begin to flow. I'm believing that healing of the bones, healing of the diseases of every nature and kind will be today. Can you now take your time? You can stand before God. Whatever you are wrestling with, you bring it to Him. You ask for healing in Jesus' name. Can you do that? You can stand. Umeketi sana, ukisikia kupiga magoti, at least kule huko uko na carpet ya nyasi, there is no trouble. Ask for healing now. Kila mtu, kama umesumbuka academically for the student, ask for healing. The Lord will heal you. If you're sick, you'll be healed. If you are struggling in your family economically, ask for healing. The Lord will provide in the name of the Lord. Begin to pray for 10 minutes. It is time to get to the resources now. It's time to get to what you have found. It is not coming. It is not coming. I have wrestled. It is not coming. I have tried. It is not coming. I am suffering. I am suffering. I am suffering, Lord. I need healing. Can you pray with the Lord now? Pray with the Lord every